Na haya ni maelekezo, naibu katibu mkuu, sisi tunapokea visima vitano Kilosa, vitano Mvomero. Haya ni maelekezo tunapokea. Tunapoanza kuandaa bajeti yetu ya mwaka 25/26, lazima visima 10 visomeke vinavyokuja mkoa wa Morogoro. Na hiyo ndio zile njia za kuelekea kule ambako umetuambia ukweli utamu, kwamba kwa nini tunatembeza mifugo yetu umbali mrefu, ni kwa sababu hatuna maji, tunaenda kuyatafuta maji.
Serikali ya mkoa wa Morogoro nimeiandikia wizara yako na wizara yako ilikubali kwamba tutatumia sekta hii ya ufugaji kuja kuonesha mafanikio makubwa sana ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hawa wafugaji hawa tunashirikiana nao sisi na tunaendelea kukaa nao na tutagongana vichwa, wao wanatuumiza sisi vichwa na sisi tunawaumiza wao, mpaka tufike sehemu tukubaliane kwamba utaratibu huu mnaokwenda nao hauna maslahi kwa mtu yeyote. Tufanye mapinduzi ndani ya sekta ya mifugo, na nyinyi ndio muwe mfano kwa Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika nzima.
Kazi kubwa iliyofanywa ya ushirikiano wa pamoja katika participatory system ambayo imefanyika kwenye kumanage vita hii ama changamoto hii ya mapigano ama changamoto hii ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Leo hii tunaona ufahari, sio kwamba fahari kwamba ni sifa, lakini tunaona fahari kwamba wilaya yetu imetoka kwenye kupunguza vifo vinavyotokana na wafugaji na wakulima. Tumepokea wilaya hii tukiwa tuna kwa mwaka zaidi ya vifo 10 vinatokea kwa wafugaji na wakulima. Kwa mwaka 2023 hakukuwa na kifo ambacho kilitokana na migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini hata mwaka huu vifo vinavyotokana ni vifo ambavyo vinatokana na changamoto za mtu na mtu, sio ile migogoro mikubwa ambayo imekuwa ikileta changamoto mkulima. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Nasema Morogoro sasa utakuwa ni mkoa maalumu kwa ajili ya mifugo na uvuvi, na zaidi kwenye mifugo. Mkoa wa Morogoro ni maalumu kwetu, ni kanda maalum ambayo tunatamani iwe ya mfano ndani ya taifa letu. Ili sisi wafugaji ndani ya mkoa wa Morogoro tuliambie taifa letu kwamba tumedhamiria mpaka 2030 mchango wa wafugaji na ufugaji ndani ya taifa hili utakuwa asilimia 10 na zaidi, na wala sio asilimia 5 mpaka 7.